Cha kwanza kwa Mungu anapenda huwa anatengeneza kitu wanakiita management, ability of management. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa Mungu anakitengeneza kwa mwanadamu wakati ameomba. Sasa kwa nini anatengeneza ability of management? Kwa uwezo wa kumanage kitu ndio unalitamani kwa kiasi gani, kwa muda gani utadumu nacho kile kitu. Ukisoma pale Mwanzo, ameandika kwenye Mwanzo 2:15. Mungu alikuwa anaiongelea hiyo kwa Adam. Tuangalie Mwanzo 2:15. Mungu alikuwa anamwambia Adam, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Ile kitendo cha kulima na kutunza alikuwa anamfundisha about management. Sasa Mungu hawezi akafanya kitu from scratch bila kukutengenezea ndani yako uwezo wa kufanya management. Kwa principle rahisi tu kwenye maisha, chochote ukishindwa kumanage afya utaishia kwenye maradhi, hatimaye kifo. Ukishindwa kumanage fedha utaishia kwenye madeni yasiyokoma, mwisho wa siku ni umaskini. Ukishindwa kumanage elimu yako lazima utafeli. Chochote kilichoachiliwa kwenye maisha yako, ukikosa ability of management hakiwezi kudumu. Na maandiko kabisa yanaweka wazi kwamba na akwambia kwamba baraka zake za dumu hata milele. Sasa zitadumuje bila kutengeneza ability of management? Sasa ndio anakupa uwezo wa kufanya management. Hicho ni cha kwanza.